Wai ya kwake The Ben aliyomshirikisha Diamond Platnumz yazidi kuzua balaa. Unajua ni nini tena? Ukipita kwenye akaunti za wasanii Diamond na Zuchu kumekuwa kuna kama majibishano ya mahaba hivi, lakini yote hayo yanaendana na wimbo ambao umetoka hivi karibuni wake The Ben aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Sasa imekuwaje mpaka mimi nimeamua kukaa hapa na kusogezea hii story? Kumekuwa na vitu kila siku vinaendelea au story mbalimbali kila siku zikiongelewa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia upande wa Zuchu. Watu wamekuwa wakiconnect dot kwamba huu muda kwa nini aseme hivi na kwa nini hichi kipostiwe hivi. Lakini ukiachana hivyo, pia picha zilisambaa kwenye mitandao, watu hawakuwa sure kama ilikuwa ni date au ni kitu gani, lakini walijaribu kuconnect. Unajua tena hii Tanzania kwenye haya mambo watu wana connect vitu vingi, lakini mpaka hivi sasa kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano. Lakini ukifuatilia story na jinsi ambavyo Diamond anampost Zuchu utagundua kuna kama kitu fulani hivi kinaweza kikawa kinakuja, lakini ngoja tukiendelea kukifuatilia. Sasa haijawa kwa Zuchu peke yake kwa hii situation ambayo imetokea baada ya hii nyimbo, labda wanajaribu kupitishia hisia zao za mapenzi katikati ya hii nyimbo, sisi bado hatujawa sure, lakini tunaendelea kutupia macho kila kona na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea dhidi ya wawili hawa. Sasa kitu ambacho kimetokea usiku wa hii leo ni mwanadada Zuchu amepostiwa tena na Diamond, na upostiji wake haujawa ule wa kawaida, ni posti fulani hivi wa mahaba zaidi. Utaona hapa Zuchu anajaribu kutoa maneno na kuimba wimbo huo. Najua kabisa hii nyimbo inafanya vizuri hivi sasa, lakini sio kwake Zuchu peke yake, kumeonekana pia warembo tofauti tofauti kutokea East Africa na wengine hawa wanaonekana kama wametokea Rwanda hivi. Sasa ijawa labda kwa Zuchu peke yake tukasema tuna connect, lakini kwa hawa wengine vipi inakuwaje? Kwa hiyo sidhani kama unaweza kwa connect hii dot hapa, lakini kwa Zuchu amepostiwa peke yake, na ukifuatia kwa umakini utaona Zuchu anaimba kwa mahaba mazito wimbo huu, na Diamond naye akuvunga akaona wacha aweze kuitupia. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna wadau wameweza kutupia komenti zao, sio sisi tu tunajaribu kucheki na kuruka nayo, lakini tunaangalia pia wadau wanasemaje. Ukipita kwenye posti hii ya kwake Diamond Platnumz utakutana na Baba Levo kasema ya habibi, afu kaweka alama kama za kushangilia hivi na alama za fire. Hii inaonyesha kwamba Baba Levo kuna kitu labda anajua, lakini wadau wengine wamesema kaka ameshasogea, unaona vitu kama hivyo. Mwingine anasema oa sasa, mwingine anasema kama vipi chukua jiko. Bwana, comment ni nyingi sana na kupitishia hapa. Watu wamejaribu kushow love sana, huenda ikawa ni kweli.